Shime ikhwani, tuisome Qur'ani.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، bado tungali tunaendelea na tafsir ya aya 109 katika sura al-Baqara, قول الحق سبحانه وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Hii ni aya 109 min surati al-Baqara ambayo tafsiri yake ilikuwa tayari tumeianza katika darsa iliyopita, na tulianza kuangazia katika masaili ya tafsir kama tulivyoelezea. Kwanza tulianza kuwakumbusha manhaj ya tafsir ambayo tuitumia kwa kawaida hapa katika silsila hii ya tafsir, kwa sababu ya kuchunga wakati kwanza, na pili kwa sababu ya kuchunga kadhalika almustawayat alilmiya almutafawita عند الناس وخاصة عند عموم الناس. Pamoja na kwamba tunafahamu kadhalik kwamba wako baadhi alikhwa min alhadirin ambao min tulab alilm, kuna masail mengine wanayafahamu kwa uzuri zaidi, hasa masail ya kilugha, masail ya kinahu au sarf, ambayo wakati mwingine tunayagusia, lakini tunachunga sana kwa kutoingia ndani ili wale wenzetu wengine wasipate kupata tabu kufahamu. Kwa hivyo manhaj ya tafsir inajulikana ayuha alikhwa. Baada ya kusoma aya ya tafsiri, kisha tunaleta tarjama ya lugha ya Kiswahili kwa ile aya. Baada ya hapo tunaangalia asbabu nuzul ikiwa iko inayohusiana na aya hiyo pamoja na ushahidi wake. Baada ya hapo tunakwenda katika gharib al-aya, yani al-mufradat al-ghariba fi tilka al-aya au fi tilka al-majmu'a min al-ayat, katika ule mkusanyiko wa zile aya au aya moja mathalan, tunaangalia zile kalimat au yale maneno ambayo yanahitajia ufafanuzi na uchambuzi zaidi. Baada ya hapo tunashika al-maana al-ijmali, kisha tunaingia katika ad-durus al-mustafada wal-ibar ambazo zinatokamana au zinafungamana na aya hiyo tunayozungumzia. Hii ni kwa mukhtasar, ndio ile manhaj ambayo tunakwenda nayo katika mlango huu wa tafsir. Tukichukua tafsiri hiyo kutoka katika vitabu mbalimbali vya kutegemeka vya tafsiri ambavyo ni mashuhuri, tunavitaja mara kwa mara katika maneno yetu hapa, vikiwemo katika vitabu hivyo hasatan tafsiri ya al-Allama al-Mufassir Ibn Kathir al-Imam rahmatullahi ta'ala alayh, kadhalika tafsir ya al-Imam al-Qurtubi al-Jami' li Ahkam al-Quran, pamoja na tafsiri zingine ambazo mara kwa mara huwa tunazitaja kwa faida ya wale pengine talabatul ilm ambao watapenda kwenda kuangalia au kurejea ili kuangalia maelezo zaidi juu ya yale maneno ambayo tuyanukulu. Tulikamilisha tafsiri ya aya 109 ambayo tulisoma sasa hivi, na ndiyo tafsiri ya aya ambayo tulikamilisha katika darasa iliyotangulia. Walillahi alhamdu wal minna. Leo ayuha alikhwa tunasongea katika tafsiri ya aya ya mbele inayofuata ambayo tarakimu yake ni aya 110 min surah al-Baqara. Qawlu al-haqqi jalla thana'uhu wa aqimu salata wa atu zakah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Hii ni aya 110.
Kabla ya kuingia katika tafsiri ya aya hii, katika darasa iliyotangulia iliyopita, ayuha alikhwa, nadhani mnakumbuka ya kwamba tuliwahi kutaja mnasaba na mafungamano au siyaq au faida ya siyaq iliyoko kati ya aya hizi mbili, kule tunakotoka na aya hii iliyoingia ya 110 inayoamrisha Waislamu wasimamishe sala na kutoa zaka. Ukiisoma hivi hivi bila ya kutanabahi na bila ya kutafakari, bila ya kuwa na taammul na tadabbur nzito ya Qur'an, unaweza kuona kwamba haya maneno yashamalizika inayowahusu ahlul kitab hasatan al-yahud. Sasa yameingia maneno mengine yanayowahusu waumini, simamisheni sala na mtoe zaka mpaka mwisho wa aya. Ukadhani ya kwamba labda hakuna alaka baina hizi aya mbili, lakini ukweli wa mambo ayuha alikhwa, baada taammul wal nadhar katika hii aya 110 ukiichunguza kwa makini utaiona kwamba hii aya haikuingia ghafla wala haikuwekwa katika sehemu hii ya baada ya kuzungumza maneno haya yanayowahusu ahlul kitab, ukadhani pengine imeingia tu namna hii kama vile aya zingine labda zinavyokuja. La, tukagusia swala hili ambalo ni swala muhimu ya ikhwan katika munasaba baina baadhi alayat. Munasaba wa aya hii kuingia hapa ni kwamba kule nyuma 109 Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza kaid min makaid al-yahud, katika zile kaid ya al-yahud wanaowafanyia waislamu ni kwamba wanaohusudu, wa hadha wadhihun bayyin bayanahu Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-aya. Halafu akabainisha kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala madha yanbaghi lilmu'minin an yaf'aluhu tijaha al-yahud, wafanye waumini wafanye jambo gani kuhusiana au kukabiliana na ile hasad na ile kaid wanayoipata kutoka kwa mayahudi, wafanyeje? Akawaambia waumini, wal khitabu linabii sallallahu alayhi wasallama wa sahabati, akawaambia fa'fu wasfahu hatta yati Allahu biamri. Tukafafanua matamshi haya mawili katika darasa iliyopita, maana al-afu na maana as-safh, na tukabainisha tofauti ya tafsiri iliyoko kati ya maneno haya mawili. Kwa sababu ya kuchunga wakati hakuna haja tena kurudi huko nyuma. Tunapotaka kusimama hapa ya ikhwan, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 110 akawabainishia waumini kwa mnasaba huu wa kwamba kukabiliana na hii kaid ya mayahudi wanaowafanyia waislamu, wa hadha alhasad wa hadhihi at-tu'unat allati yat'anuna biha almu'minin, hawa mayahudi, kuongezea juu ya al-afu was-safh, madha yanbaghi lilmu'minina an yaf'aluhu, akawaambia wa aqimu salata wa atu zakah. Kwa maana nyingine hii ni ishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala anna iqamata salati wa itaa az-zakati min da'aim an-nasri wal falah, min asbab al-fawz wat-tamkin. Ni kuonesha bayana na wazi kwa ishara ya kwamba huku waislamu kusimamisha sala na kushikamana na kutoa zaka kisawa sawa ni sababu ya waumini kwamba kwanza ni jambo, ni kitu kimoja, kwamba waumini wataweza kushikana pamoja, na ndiyo sababu itakayowezesha waumini almu'minin kuweza kukabiliana na kaid alyahud, bali sio mayahudi peke yake, kaid al-a'da kullihim, an yuwajihu kaid al-a'da'i kullihim jami'an, iqamati as-salah wa ita'i zakah. Maneno haya katika aya hii ya ikhwan tunayapata kwa ishara ya munasaba, lakini kwa sababu tuna katika manahij ya tafsir na katika usuli tafsir kuna suala ambalo zito linazingatiwa na wanazuoni wa tafsir. Wanasema alquranu yufassiru ba'dahu ba'dha. Moja katika misingi ya kufasiri Qur'ani ni kuifasiri Qur'ani yenyewe kwa yenyewe, bali hiyo kulingana na maneno ya wanazuoni wa tafsiri, wale wanazuoni wazito wa tafsiri akiwemo Ibn Kathir na wengineo kabla yake, hiyo ndio tafsiri ya juu kabisa. Aula at-tafsir an yufassara al-Qur'an ba'dahu bi ba'd. Sasa hii tafsiri hii ya ikhwan ya huu mnasaba wa aya 110 na 109, usione kwamba inakuja kwa ishara peke yake katika sura hii au katika sehemu hii ya aya au katika sehemu hii ya sura. La, Qur'an inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Sasa tukiitizama Qur'ani ukianza kuipekua pekua utaona kwa maana hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja sehemu zingine wazi kabisa. Min dhalik qawlu al-haqi Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa una msahafu katika mikono yako fungua suratul Hajj aya 41. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa maneno kule nyuma anasema udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Hizo aya zinashuka zinashuka, kisha mwisho anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala alladhina in makkannahum fil ardh, alladhina in makkannahum fil ardh. Sikiza aya hii kwa makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hapa arkanu tamkin, anazungumzia asbabu tamkin, au anazungumzia da'aimun nasri wat tamkin fil ardh. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atu zakah. Kisha kaongezea rakiza nyingine min rakaizi at-tamkin, sababun akhar min asbab at-tamkin, faqal wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatu al-umur. Hii ni suratul Hajj. Kwa hivyo hii katika suratul Hajj sasa imekuja wazi kabisa kuwaambia waumini kwamba hizi enye waumini ndizo asbabu nasri wa tamkin. Nyinyi mnataka kumakinishwa katika ardhi hii, muwe na an-nasr au mupate an-nasr wa saada wa tamkin wal yad at-tawla ala al-kuffar wa a'da'i al-islam. Fama hiya al-asbab? Iqamatu as-salah wa ita'u zakah wal amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Ikaongezeka hapa amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Tumeshika vizuri ya ikhwan hii. Haya. Wala sio hiyo peke yake. Twende sasa katika sura An-Nur aya 55 na aya 56. Aya 55 na aya 56 ya sura An-Nur. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kam? Thalathat umur. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard, istikhlaf fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, tamkin fi ad-din, wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Usisimame hapo, hiyo aya bado inaendelea. Madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da? Wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u ar-rasula la'allakum. Hadhihi asbabu tamkin, iqamatu salah. Sasa haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, at-tamkin, al-istikhlaf fi al-ard, at-tamkin fi ad-din, tabdil al-khawf bil-amn. Allah subhanahu wa ta'ala kutupa sisi waumini istikhlaf fil ardh na kutupa tamkin katika dini ya Uislamu, kwamba Uislamu ndio iwe dinul izza, ndio iwe din al-mansur, dini iliyo na nasr wal izza wat tamkin. Na Allah subhanahu wa ta'ala awabadilishie waumini, awaondolee khauf, badala ya khauf awaletee amn. Masabilu ila dhalik? Yaqulu al-haqq subhanahu wa aqimu salah wa atu zakah wa ati'u ar-rasul. Iqamatu salah inakuja tena, pamoja na ita'u zakah inakuja tena, kisha inaongezeka jambo lingine la tatu ambalo ni ta'atu ar-rasul. Sasa kwa jumla imekuwa mambo mangapi ya ikhwan? Ukichanganya kuanzia aya ya suratul Baqara, kisha uje katika suratul Hajj na uje katika suratul Nur, mambo mangapi? Kuna mambo mawili ambayo kila aya yametajwa, ambayo ni iqamatu salah Wa ita'u zakah. Hadhihi madhkura fi jami'i al-ayat au hataini ar-rakizatayn madhkuratayn fi jami'i al-ayat. Yamerejelewa haya katika kila aya, hakuna hata katika hizi aya tatu mojawapo ambayo imekosekana iqamatu sala na ita'u zakah. Wala usije kadhani kwamba hiyo ni takrar. Hadha laysa bitakrar. Hii ni kuonesha taakid libayani azamati hadha al-amr, uzito wa suala la iqamati sala na uzito wa suala la ita'u zakah, kwamba mambo haya mawili ndio mambo ya msingi mkubwa kabisa ambao unawezesha waislamu kupata tamkin fil ardh, na unawezesha waislamu kupata kuwa na sababu ya kupata nasr wal izza min Allah tabaraka wa taala. Bidunihima la tamkin wala nasr wala izza. Kisha ikaongezeka mambo mengine mawili. Suratul Hajj ikatuongezea al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Suratul Nur ikatuongezea ta'atur rasul. Yote haya ukiyachanganya pamoja ndio asbabu an-nasr wa tamkin lilmu'minin. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa, suala hili sisi waislamu tuwe daiman wa abadan tunajikumbusha nayo masuala haya, kwa sababu ni masuala mazito ambayo tuyabeba katika maisha yetu leo. Pindi tunapozungumzia masala ya izza, masala ya ushindi wa Waislamu na masala ya dhuhur dini alislam ala sairi wa ala sairi almilal wa ala sairi alaqaid almunharifa, basi tukumbuke na tutanabahi ya kwamba suala hili halitokei hivi hivi Allah subhanahu wa ta'ala analifanya tu, la, ameweka asbab. Haqqan Allah subhanahu wa ta'ala yansuru dina, haqqan Allah subhanahu wa ta'ala yansuru kalimatahu, wa kalimatu Allah hiya al-ulya la shakka fi dhalik, lakin ja'ala lihadha au ja'ala lidhalika asbaban. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sababu ya mambo haya kupatikana. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah subhanahu wa ta'ala yansuru dinahu, lakin kayfa yatimmu an-nasr? Biasbab. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, hadha sabab min asbab an-nasr. Kwa hivyo tukumbuke ayuha al-ikhwa kwamba saa zote au wakati wowote Waislamu wanapozungumzia suala la izza fi din, suala la at-tamkin fi al-ard, suala la adh-dhuhur na suala la an-nasr, hatuwezi kulizungumzia suala hili ma'zulan an asbab an-nasr. Hatuwezi kuzungumzia kadhia hii ma'zulatan an iqamati as-sala wa ita'i zakat. Sasa wakati waislamu watakapozingatia swala hili, suala la iqamati sala, wakasimama na swala kisawa sawa, hiyo ni sababu moja kubwa ya waislamu kupata ushindi na nasr. Kisha wakatoa zaka kisawa sawa. Iqamati sala wa ita az-zaka yamefungamanishwa, ar-ruknan al-maqrunani abadan, nguzo mbili ambazo saa zote zinakuja sambamba pamoja. Ukiona pale pametajwa swala kumetajwa zaka, na pale pametajwa zaka pamekuja swala. Ina sababu yake. Si siku yake leo kuingia ndani kuelezea alhikmatu fi qarni hadhaini ar-ruknain, ingawa tushawahi kuzungumza masuala haya katika darasa iliyopita. Lakini biikhtisar ayuha alikhwa, ni kwamba swala hili ni swala zito. Saa zote sisi waislamu tukumbushane katika munasabat, katika mawaidh, katika khutab, wakati tunapozungumzia suala la nasr wa tamkin, lazima waislamu wafahamu kwamba nasr na tamkin inakuja pamoja na sababu. Na moja wapo wa sababu zake nzito kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'ani tukufu kwa njia ya taakid katika kila aya ambayo ndani yake ametaja nasr na tamkin, imma bil ishara wa imma bin nas, kuna sala kuna zaka. Sasa sisi waislamu tujipime tuko wapi katika nguzo hizi mbili kwanza kabla tujaenda kule mbele. Katika iqamati sala tumefika wapi?
Misikiti yetu swala zote je zinajaa kama zinavyojaa swala za Ijumaa? Sasa ukiwa msikiti unajaa katika swala ya Ijumaa mpaka kule nje, suala ni kwamba wale sasa wanaoswali Ijumaa katika zile swala zingine huwa wako wapi? Ikiwa misikiti katika mwezi wa Ramadhani inajaa mpaka kule nje barabara zikafungwa, suala ni kwamba wale wanaojaa Ramadhani swala za siku za kawaida huwa wako wapi? Sasa tujipime sisi Waislamu tuko wapi katika suala la iqamati sala. Ndipo tuje katika kuzungumza sasa nasr na tamkin na al-fawz, as-saada, al-izza fi al-ardh. Kisha tuje katika zaka. Tumefika wapi sisi Waislamu katika suala la zaka? Tumefika wapi? Allah Subhanahu wa ta'ala anabainisha mojawapo wa hikma ya kutoa zaka ndani ya Qur'ani, kaila yakuna dulatan baina al-aghniya'i minkum, ili ile mali isiwe inazunguka kati ya wale walio na nafasi peke yao. Nyinyi katika lugha ya Kiswahili ya kueleweka kwa haraka zaidi mnasema matajiri, lakini tajiri katika lugha ya Kiarabu ni mfanyabiashara, aweza kuwa ni maskini. Tajir huwa alladhi yutajir bil bai'i wash-shira. Kitu tunasema tajiri imezoeleka kwetu kwamba yule mwenye nafasi. Sasa wale wenye nafasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikma ya kuweka zaka ni kwamba ile mali isizunguke kati ya wale walio na nafasi na mali peke yao. Ni kwamba la, wale walioko katika daraja ya al-faqr watoke pale katika faqr wapande juu, wawe labda ala aqalli taqdirin, wawe masakin ambaye ni ahsanu halan min al-faqir. Kisha baadaye kidogo atoke katika daira ya al-maskana apande juu, atoke katika umaskini na katika udhalili au kutoka kule chini apande juu, aweze kwenda mbele. Tunazungumzia sisi Waislamu, hatuzungumzii masala ya daula wala masala ya hukumat, la, kama Waislamu tumeweza kufanikisha kiasi gani suala hili la kutoa zaka, tukahakikisha kwamba tumejaribu kiasi fulani tukaondoa ufakiri kati ya sisi jamii ya Kiislamu. Ndio hiyo itau zaka, na ndio hayo malengo yake. Malengo ya kutoa zaka sio watu kupiga foleni namna hii nje ya nyumba fulani au nje ya tajiri fulani, halafu mwisho wa siku wa jamaa wamesimama kuanzia asubuhi mpaka saa 7 wapewe shilingi 200. Sio hiyo lengo la zaka. Walaysa li ajli hadha algharad shuri'at az-zakah au furidat az-zakah. Kalla, mtu asikudanganye kabisa kabisa, mtu asicheze na akili yako kwamba zaka ni ile watu kupiga foleni pale tena Ramadhani ila Ramadhani. Hadha almiskin alladhi tu'tihi fi Ramadhana faqat, tu'tihi fi Ramadhana faqat, man yu'tihi wa man lahu fi sa'ir al-ayyam wa man lahu fi sa'ir shuhuri sana. Nani atamsimamia? Wewe wampa shilingi 500 Ramadhani, amesimama na funga yake asubuhi min buzughi al-fajr au min tulu'i shams ila muntasaf an-nahar au ba'da adh-dhuhr au ila al-'asr, kisha umpe shilingi 500. Hadhihi danaa, hadhihi haqara, dharau ya hali ya juu sana, si sawa. Na wewe umechanganya katika sadaka yako hiyo au hiyo ambayo wewe waiona kwamba ni zaka, umechanganya pamoja na udhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fi al-Qur'an al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Hadhihi adhiya, hadhihi adhiya la yardaha hadha al-miskin. Kule kusoma kwake ni zile shida tu zimemzidi, sio kwamba yuaridhia. Wa anta mas'ulun an dhalika amama Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo sisi Waislamu tujipime ikhwan, tumefika wapi katika swala hili? Ndipo tuje sasa tuzungumze sisi Waislamu, uko wapi ushindi wa Waislamu, iko wapi izza ya Waislamu, iko wapi nasr ya Waislamu? Tuje tuzungumze hayo baada ya kupita katika barabara ya kwanza zaka au mlango wa zaka. Kabla yake tumepita katika mlango wa sala, halafu tumalize milango mingine miwili iliyobakia, mlango wa al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, uko wapi mlango huu kwa Waislamu? Kisha tuje katika daraja ya ta'atur rasul, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kwa hivyo hii ikhwan Ndio munasaba wa aya hii 110 kuingia. Usije ukaona hizi aya mbili zimewachana kimaana. Baada tushamaliza kuzungumzia mambo yanayohusu kaid al-yahud wa a'da'ul islam wa a'da'ul mu'minin, halafu waumini tu wanaambiwa wasimamishe swala. Sio wanaambiwa tu wasimamishe swala, la, wanaambiwa kusimamisha swala na wanabainishiwa kadhalika kwamba hilo ni mojawapo wa sababu na njia ya Waislamu kupata tamkid wal izza wan nasr fi hadha ad-din wa fi hadhihi al-ard.
Yashime